Kwa siku moja Mombasa inatoa tani 1200 za taka. Taka zile ambazo kwamba tunaweza kuzipeleka Mwakirunge tukiwa tuna bahati ni kati ya tani 400 mpaka 600. Inamaanisha tunataka takriban tani 600, 600,000 kilos, kilo 600,000 za taka kwa siku moja zinatapakaa katika mitaa yetu, barabara zetu, zinajaza mitaro yetu, zinajaza mpaka katika maeneo ya bahari. Program ambayo kwamba tuko nayo ni taka zote za Mombasa. 18 months after ground breaking, kila taka katika Mombasa itakuwa fully recycled. Kwa hivyo tunatoa plastiki kando, inayayushwa, tunatoa hizi pellets, pellets zinarejea tena zinatengeza chupa za plastiki. Tunatoa hii urojo wa mandizi na manini inatengezwa fertilizer, tunawauzia wale watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya ukulima. Karatasi zinafanywa recycling ziweze kutengenezwa karatasi nyingine. Hii program kuanzia European Investment Bank, kuanzia JICA, hata juzi nimekuwa na mkutano na World Bank. Hii program hii is what is being recommended not only for just Mombasa, lakini Kenya nzima na Afrika nzima.
Katika manifesto yake namba 9 imeandikwa pale modernizing solid waste disposal, na leo imetimika. Kama tunavyoona, tuko na magari ya kisasa tunayaita compactors, yako na uwezo ya kubeba taka 10 to 12 tons. Sasa mambo ya kijenzi.
Na mwishowe naomba kuwashukuru wafanyikazi wa idara ya mazingira wenzangu ambao kwa bidii yao, jitihada zao na imani wanaonipatia mimi kufanya hii kazi, tunaendelea kuwapatia huduma ya hali ya juu wakazi wa Mombasa.